Msanii wa muziki Nay wa Mitego amesema kuwa muziki umeweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa maisha yake na kumfikisha mahali ambapo ameweza kuwa msanii wa tofauti na kumpatia maisha pamoja na dili ambazo kwa upande wake kurudi nyuma kimuziki na kuchuja kwa kazi zake itakuwa ni ngumu sana. Nay amesisitiza kuwa amefika alipo kwa sasa kwa sababu ya mashabiki, na siku zote mashabiki hawa wamekuwa wakielewa kuwa yeye hupiga hatua mbele, kauli ambayo ni ahadi ya kazi nyingi kali kabisa itakayofuatia baada ya hiti yake ya sasa inayofahamika kwa jina Nakula Ujana. Katika story na Nay ambaye kwa sasa amekula mkataba mnono wa balozi wa kampuni ambayo sasa bado ni chini ya carpet, huyu hapa anaelezea mwenyewe.
Mimi nafikiri tangu nilivyoanza kwenye muziki gani, sija drop, nimekuwa ni mtu ambaye najituma sana, alafu nafikiria kupiga hatua mbele. Nafikiri hilo sio swala la kuuliza, ukiacha tu issue ya mkataba tu. Mimi napenda kupiga step kwenda mbele. Nafikiri watu ambao wanasikiliza muziki wangu, wanamfuatilia Nay wa Mitego, media na watu na mashabiki wanaona ni kiasi gani nakuwa kila siku. So hii sio changamoto ya kufanya mimi labda ndio nikaze sana kwamba kwa sababu nimepata mkataba mkubwa. No, hii ni sehemu ya maisha yangu. Muziki umebadilisha vitu vingi sana kwangu, mfanya niachane na mambo mengi ya hatari ambayo labda saizi ningekuwa sio na yeye, labda ningekuwa jela au ningekuwa sipo, labda nimekufa kwa vitu ambavyo nilikuwa nafanya zamani. So ni lazima niendelee kukaza, na nadhani hiki labda kimenipa nguvu zaidi.
Bobby wine for the gyal dem. Mr. G for the gyal dem. Bobby wine for the gyal dem. Girl.
Msanii wa muziki Bobi Wine kutoka nchini Uganda anachunguzwa na polisi juu ya uhalali wa umiliki wake wa gari aina ya Toyota Tundra, gari ambayo imekuwa ikifuatiliwa uhalali wake na mamlaka ya mapato ya Uganda. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, rekodi za gari hii ambayo kwa sasa ipo chini ya umiliki wa Bebe Cool zinaonyesha kuwa iliingizwa nchini na chama cha Msalaba Mwekundu, huku Bebe Cool akidai kuwa yeye ndiye aliyelipia gharama zake za kuingizwa Uganda akiwa anafanya kazi ya Msalaba Mwekundu kama balozi wake. Msanii huyu amefafanua kuwa hakuna sheria yoyote iliyovunjwa kwa yeye kumiliki gari hii, huku akidai kuwa bado anaidai Red Cross baadhi ya gharama ambazo alizilipa yeye kwa makubaliano kuwa atarudishiwa ikiwepo gari hili baada ya kumaliza mkataba wake na chama hicho. Taarifa mpya kutoka katika ugomvi ulioripotiwa kuibuka ndani ya kundi mahiri la muziki Africa P Square imeeleza kuwa ni mgawanyo tofauti wa pesa kati ya Peter na Paul ambao kwa sasa wana familia rasmi, ambapo pia kumetajwa kutokea kwa mapigano ndani ya timu ya wasanii hawa kutokana na matumizi mabaya ya pesa. Taarifa hii ambayo bado haijathibitishwa rasmi inachochewa na tamko la kaka na meneja wa kundi la P Square Jude Okoye kuwa baada ya miaka 10 anaona sasa inatosha, kauli ambayo inahusishwa na taarifa za jamaa huyu kujiondoa katika nafasi yake kama msimamizi wa kundi hili. Bado hakujatolewa tamko rasmi kwa mashabiki wa kundi hili ambao wameanza kuchanganywa na taarifa hizi, huku upande mwingine wa shilingi ukionyesha dhahiri kwa mambo yote yanaendelea kwa sasa kuhusiana na kundi hili ni mpango rasmi ulioundwa kwa ajili ya kuwaandaa watu kwa ujio wa kitu kipya kutoka kwao.
Let's go.
What up, what up, what's happening? It's the African causing more scenes than bad accidents. Yo, it's K9 and I'm on EastAfricaTV 5. One love. Peace.
Kwa upande wa Hala 5 Easter Monday, Jumatatu ya Pasaka, naitwa Joseph Ozuberi na kubali sana E-Newz anasema Hala 5 chezea Nyalifa wewe. Nyalifa yupo kidogo jamani. Okay. Mwingine ni Kasanga Mrisho wa San Siro Kahaka. Okay. Nipo naangalia hapa E-Newz Hala 5 kwa Stanley Mwani, Almas Mzambele, Samuel Mahona, B-Boy, Tuma, Nelly Lema na Young Waleo. Anasema Hala 5, we are two brothers Justin and Sultan from Bariadi Town. Salam kwa masela wote pande hizi za Bariadi, bila kumsahau Salum Jumaa. EATV Tinga nambari 1 anasema hala. Okay, my name is Mwanaharakati Culture Ones kutoka Mbeya City. Hala 5 iende kwa my home parents Frank aka Baba Friday, mamangu mpendwa Rehema, madogo zangu Faines, Brian, Fatuma na Brighton, bila kusahau wanangu wote wa kitaa Olojia. Anasema Hala 5 kimbiza mbaya. Tafadhali tutumie picha na video fupi za Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Tuendeleze Pamoja mpango mzima wa kuwakilisha kupitia Hala 5. Furahia time iliyobaki ya siku kuu. Tazama EATV kila wakati. Enjoy video hii hapa pia. Mimi ni Prudence Gerald. Bye.
Naitwa Gloria